Majina naitwa Ramadhani Athmani Hamza, mimi ni afisa mtendaji mtaa wa Msimbazi Magharibi. Siku ya leo tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 tupo hapa rasmi na kamati teule ya mtaa ambayo tumeiteua kwa madhumuni ya kuzindua kliniki mobile ama kutembelea kero kwenye maeneo ambayo kimsingi hatuwezi kuyafikika kwa urahisi. Kwa hiyo tumeanzisha kamati hizi, tumezindua zoezi hili kwa madhumuni mahususi kabisa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji, kwa sababu katika maeneo yetu haya kila kipande Mheshimiwa Rais ameamua kudelegate power, maanake kung'atua mamlaka kwenye kipande chake husika kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanatekelezeka na kuwasilisha changamoto na malalamiko ambayo yanaweza kuyakumba. Mheshimiwa Rais hawezi kufikia kila maeneo, kwa sisi ni wawakilishi wake wa ngazi za chini, tutahakikisha tunamsaidia kazi hizi na tutahakikisha kwamba hili zoezi linafanyika kikamilifu na kwenda kutatua kero za wananchi. Tumekuwa tukiitwa na wakuu wetu wa wilaya na mkuu wa mkoa kuhimizwa katika kuwajibika kufanya kazi kwenye ngazi zetu za chini, lakini tumshukuru sana pia mkuu wetu wa wilaya Edward Mpogolo kwa kazi kubwa anazozifanya kutusaidia sisi na kutushauri kwa kuwakilisha wananchi kwenye ngazi zetu na kwenda kutatua kero za wananchi. Lakini pia tumshukuru mkuu wetu wa mkoa na mkurugenzi pia wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila pamoja na Mheshimiwa Heri Huruma mkurugenzi wetu wa jiji kwa kazi kubwa anazozifanya katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Sisi kama wasaidizi wake tumekuja kuzindua hili tukio muhimu sana. Tunahakikisha kwamba kila kero ambayo iko ndani ya uwezo wetu tunakwenda kuimaliza. Tunahakikisha kila kero ambayo inamgusa mwananchi kwa kipande chake tunakwenda kuimaliza. Lakini zile ambazo tutaziona ziko nje ya uwezo wetu, kwa sababu mfumo wa mawasiliano wa serikali upo, kwa maana ya tutaandika barua, tutapitisha kwenye ngazi husika na hatimaye tutaifuatilia na tutakuja kutatua changamoto zinazohusika. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais ya kuzunguka nchi nzima na kuhakikisha wananchi wanafanya majukumu yao kwa vitendo na wa viongozi wa ngazi za chini wanaenda kuwakilisha wananchi wale. Na sisi kwa kufuata nyayo zile kama viongozi wa ngazi za chini grassroots, tunahakikisha changamoto hizo tunakwenda kuzimaliza na rais tunaenda kumtengenezea njia naye huko aliko ili aweze kufanya kazi majukumu yake vizuri, kuweza kuwakilisha taifa letu la Tanzania. Lakini pia wananchi tuliokuwa nao Msimbazi Magharibi na kamati tulioiunda ni wananchi watulivu sana na wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais popote alipo kwa kufanya kazi vizuri na kwenda kuwawakilisha kwa kila hatua ya maendeleo ili waweze kutoka hatua moja ya kimaendeleo na hatua nyingine. Eneo letu kijiografia sio rafiki sana kimiundombinu, lakini tumeendelea kupambana. Mheshimiwa Rais ametuletea mradi wa DMDP mwaka jana na mradi ule umekamilika vizuri, barabara inapitika na maji yanakwenda, isipokuwa changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza ambazo tumeshaziwasilisha kwenye ngazi ya mkurugenzi ni kwa ajili ya kuingiza mifereji ya ndani ili maji yaweze kupita na kuendelea kwenye, na kuna vipande vilivyoachwa mbalimbali tushawasilisha kwa mkurugenzi kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo naamini yale tutakayoyafanya kwa kuzindua mobile clinic, kwa kuwatembelea watu na kusikiliza matatizo na kuyapokea, kuyawasilisha vyombo kwenye mamlaka husika, itakwenda kutatua matatizo ya watu na watu wataishi kwa amani na kuifurahikia nchi yao ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Harun Ruben Adam, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msimbazi Magharibi, kata ya Tabata, wilaya yetu ya Ilala. Ndugu zangu, leo tarehe 16 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2025 tumekutana hapa kwa ajili ya kuzindua utaratibu wa mobile clinic, yaani huduma ya kuwafikia wananchi kule waliko, kusikiliza, kutatua na kupokea kero zao. Jambo hili tumelifanya tukiwa tayari pia kwa kuzitambulisha kamati zetu ndogo ndogo za kutusaidia serikali ya mtaa kufikia malengo ya kimaendeleo kwenye mtaa wetu, ambapo hawa mnaoona hapa ndio wanakamati hizo wanaotusaidia kwenda kuleta maendeleo kwenye mtaa wetu. Lakini dhumuni kubwa la mobile clinic ni kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote, mkuu wa mkoa, wa wilaya, mtendaji wetu wa kata na diwani na viongozi wengine wote walioko juu ya serikali za mitaa kufikia kusikiliza kero za watu, kuzitatua na kuzipokea. Zipo kero ndogo ndogo ambazo hazistahili viongozi wakubwa kuja kuzitatua ikiwa ziko ndani ya uwezo wetu. Hivyo kero hizo tutazipokea na kuzitatua huko huko.
Lakini zipo tutakazozipokea na kuzipeleka kwenye ngazi za juu ya kwetu sisi kwa ajili ya kupata usaidizi zaidi. Lakini zaidi ya yote ni kutengeneza umoja na amani kwenye mtaa wetu ambao itakuwa ni chanzo cha ulinzi na usalama ambacho kinapelekea masuala ya uchumi na ustawi wa watu kuwa mzuri zaidi. Na ndio maana unaweza kuona katika eneo letu hata chombo chetu cha ulinzi cha mtaa wetu, askari jamii wetu mnaweza mkawaona wenye uniform za blue wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masuala ya amani na utulivu kwenye mtaa wetu yanakuwa yanaimarika kila siku. Baada ya kusema hayo, niseme nishukuru sana viongozi wa kamati zote ambazo tunasaidiana kwenye kuleta maendeleo. Lakini pia nisisahau kumshukuru afisa mtendaji wetu ambaye ni mtaalamu wetu kwa ushirikiano na kazi anazozifanya zinatusaidia mtaa wetu kuweka kwenye sura nzuri ya kimaendeleo. Lakini sisi mtaa wa Msimbazi Magharibi tumekuwa tukimshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo tunalolifanya. Na ndio maana tumetengeneza utaratibu wa kuhusiana na viongozi wa dini, kwa sababu mfano huu unaonyeshwa na viongozi wetu wa kitaifa. Tukiangalia Mheshimiwa Rais haangalii dini yake, yeye anachoangalia ni Watanzania. Leo atakuwa msikitini, kesho atakuwa kanisani. Yote hiyo inaonyesha ni jinsi gani Watanzania ni wamoja kama misingi ya nchi yetu ilivyojengwa. Na ndio maana moja ya jambo letu katika mtaa wetu ni kuhakikisha ibada zinafanyika, watu wanaishi kwa kumwogopa Mungu ili kutekeleza majukumu yao kirahisi. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini pia tumekuwa tukishirikiana nao kwenye kuleta maendeleo kwa maana ya kuelimisha watu kwenye masuala ya kiimani, lakini pia na wao wamekuwa ni sehemu ya matukio yetu mbalimbali kutuombea pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, niseme niwakaribisheni, lakini niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya ujenzi wa taifa letu kupitia kipande kidogo cha Msimbazi Magharibi kama mtaa.
Naitwa William Lawis Sakayo, natokea Tabata Msimbazi Magharibi. Mimi ni mjumbe katika kamati ya ujenzi, ardhi na miundombinu. Tunawashukuru viongozi wetu wa serikali za mtaa kwa kufungua kliniki ya kufikia wananchi wa kata yetu ya mtaa wetu wa Msimbazi Magharibi. Na kwa kupitia mbinu hii walioitumia itaturahisishia wananchi kwa ajili ya mafanikio yetu na kuturahisishia mambo yetu mengi yaende katika wakati. Tunamshukuru Rais kwa ajili ya kuwafanyia yote aliyotufanyia. Na tunawashukuru viongozi wetu wa serikali za mtaa, mtendaji wetu na mwenyekiti wetu. Tunasema asante Rais wetu kwa yote aliyotufanyia. Na tunataka wananchi wote waelewe kwamba serikali yetu ya mtaa inatuzingatia na inataka maendeleo yetu twende kwa haraka. Kwa hiyo wajiandae na kliniki yetu na watupokee ili tufanikishe majukumu yetu tuliopewa.
Naitwa Ruti Mapugilo na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo kukutana mahali hapa ambapo ni serikali yetu ya mtaa Msimbazi Magharibi. Tumekuja kuitikia wito wa viongozi wetu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na afisa mtendaji kwa ajili ya maendeleo ya Msimbazi Magharibi. Tunawashukuru zaidi kwa kutuweka katika vitengo ambavyo vilikuwa changamoto kwa muda mrefu. Mimi nikiwa kama kiongozi niliyeteuliwa kuwa katika kamati ya ardhi na ujenzi ambao ulikuwa unaendelea katika serikali ya mtaa Msimbazi Magharibi. Ninashukuru, nitaifanya hiyo kazi kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, kwa sababu ni nafasi nimekuwa nikitafuta kwa muda mrefu. Lakini tunawashukuru viongozi wetu kwa hicho walichokifanya kwa kuzindua kliniki hii ya kuwafikia kwa ajili ya kuwafikia wananchi wa Msimbazi Magharibi. Ninaamini tutasimama pamoja na tutaifanya hii kazi kwa pamoja pasipo kupepesa macho wala kumwogopa mtu yeyote. Tutakwenda sawa sawa na wanavyohitaji wao, tuende na sisi tunavyohitaji maendeleo ya mtaa wetu wa Msimbazi Magharibi. Wananchi ninawaambia ya kwamba wawe na moyo wawe watulivu, kwa sababu sasa hivi kero zao nyingi na changamoto nyingi zilizokuwa zikiwapata zinakwenda kumalizwa kwa wakati, kwa sababu kliniki itapita kila mahali na tutafikia kila mmoja, na kila mmoja atazungumza kero yake na kutatuliwa kero yake kama ambavyo atakuwa ameitoa yeye, na tutakapokuwa na ule uwezo wa kutatua tutatatua hapo hapo, na zingine itabidi tuzifikishe ofisini kwa ajili ya kuweka vikao vizito zaidi kuweza kutatua kero za Msimbazi Magharibi.